Mtazamaji wa Jamii TV Online, karibu tuweze kukufahamisha kwa undani uweze kumfahamu Balozi Isaac Sepetu. Wengi hawamtaji sana Balozi Isaac Abraham Sepetu. Nadhani wengi wa vijana wa umri wangu inakuwa vigumu kumfahamu huyu msomi na mwanadiplomasia makini Balozi Isaac Sepetu. Pengine ni wachache tu ambao tunajishughulisha kwa kiasi katika kutafiti juu ya wapi tumetoka na wapi tunakwenda kama taifa, hasa tukizingatia historia ya nchi yetu na viongozi wake. Isaac Abraham Sepetu alizaliwa Oktoba 15 mwaka 1943 huko Tabora, Tanganyika. Lakini inatajwa kwamba wazazi wake walihamisha makazi yao kutoka Tabora na kuja kuhamia visiwani Zanzibar, ambako hasa ndiko alikokulia na kusoma elimu ya msingi na sekondari. Hii ilikuwa wakati Zanzibar ikiwa bado chini ya utawala wa kisultan. Kwa hivyo, kutokana na tamaduni na sheria za uraia wa Zanzibar, Isaac Sepetu akajikuta ni Mzanzibari, ukizingatia pia uhuru wa nchi ya Zanzibar ulimkuta akiwa mkaazi wa huko. Balozi Isaac Abraham Sepetu alisoma elimu ya msingi na sekondari katika shule ya Mtakatifu Yusuf maarufu kama St Joseph School, moja ya shule maarufu sana wakati huo, kwa sasa ikijulikana kama skuli ya Tumekuja iliyopo mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Hii ilikuwa kati ya mwaka 1952 hadi mwaka 1963. Baada ya kutoka St Joseph School, Balozi Isaac Sepetu alikwenda moja kwa moja Berlin nchini Ujerumani kujiunga na chuo kikuu cha Karl Marx maarufu kama Karl Marx University, sasa kikiitwa Leipzig University Ujerumani, siku hizo kikifahamika kama Ujerumani Mashariki. Hii ilikuwa kati ya mwaka 1964 hadi mwaka 1970 ambako alisomea fani mbalimbali ikiwemo uandishi wa habari, uhusiano wa kimataifa na baadaye kuhitimu shahada katika siasa ya uchumi maarufu kama degree in political economy. Balozi Isaac Abraham Sepetu ni mmoja kati ya wasomi mahiri na bingwa wa kuzungumza na kutafsiri kwa fasaha lugha tatu adhimu za kimataifa kikiwemo Kiswahili, Kiingereza pamoja na Kijerumani.